Online Gospel Fest.
Baadhi ya sababu za wengi kuwa chini kiuchumi. I have some few reasons kwa nini wengi wetu tuko chini kiuchumi, including you. Kwa nini tuko chini au kwa nini watu wamejikuta wanakuwa chini kiuchumi? Ukifahamu hii kitu itakusaidia. Namba moja nimesema ni historia zao, historia za familia au historia zao. You cannot ignore the significance of the family background. Huwezi ukaignore huo ukweli kwamba mtu ambaye amezaliwa katika familia ambayo imeshajiestablish ana namna fulani ambavyo anaweza kukimbia kwenye maisha kama akiwa consistent, ukilinganisha na yule ambaye anaanza from the scratch. Do I make sense? Do I make sense? My assumption, mahali ambapo watoto wa Ngereja wataanzia ni tofauti probably na mahali ambapo mama na baba wameanzia, kwa sababu kuna namna fulani ambapo mazingira yameshaandaliwa, mazingira ya emotions, mazingira ya kisocial, mazingira ya kiuchumi yameandaliwa. Bwana sifiwe. So historia ina significance na contribution kwa namna fulani ambavyo wewe na mimi tunaweza tukawa tuna struggle. Ingawa Bill Gates, tajiri, one of the richest people in the world, alisema, "I will not blame for you being born in a poor family." Kwa wewe kuzaliwa kwenye familia maskini, siwezi nikakulaumu. Lakini wewe kufa maskini, it is your fault. Wewe kufa maskini ni uchaguzi wako. Kuzaliwa kwenye familia maskini haikuwa uchaguzi wako, lakini kufa maskini ni uchaguzi wako. Mwambie mwenzako, kufa maskini ni uchaguzi wako. Mwambie tena, mwangalie usoni, mkazie uso kabisa. Haukufanya kosa kuzaliwa, hukufanya chochote wewe kuzaliwa kwenye ile familia ambayo labda ni maskini, lakini wewe kufa maskini ni uchaguzi wako. Bwana Yesu atusaidie. Jambo la pili, mitazamo yao. Mitazamo ina contribution kwenye uchumi wetu, kwenye kiwango cha uchumi tulichonacho, mitazamo yetu. Na hapo nitasisitiza, kama Bill Gates alivyosema, kuzaliwa kwenye familia maskini sio kosa lako, lakini kufa maskini ni kosa lako. Inaletwa na mtazamo. Bwana sifiwe. And I want to challenge your attitude this evening. I want to challenge your attitude. Guys, watu wengi unaowaona hapa mjini waliojenga majumba mazuri hapa mjini, very few walizaliwa mjini. Angalia hata familia yenu, kama mnaishi hapa mjini, baba na mama wako hapa mjini, ni wachache watakwambia sisi tulizaliwa Njiro, sisi tulizaliwa Meru, sisi tulizaliwa Ngarenaro. Very few. Wengi watakwambia tulizaliwa Babati kule kijijini, wengine watasema tulizaliwa kule Morogoro vijijini, si ndio? Si ndio? But they had to work so hard mpaka leo wako hapa, wamenunua na kiplot na mmejenga na kibanda chenu, mnaishi nyumbani. Bwana sifiwe. Perception, mtazamo wa mtu una nguvu sana. Biblia inasema katika Mithali, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuzaliwa maskini, kuzaliwa kwenye familia maskini kunaweza kukuchelewesha in a way. Lakini kama mtazamo wako ni sahihi, it's a matter of time. Ni swala la muda tu. It's a matter of time. You can change the destiny. Unaweza ukabadilisha hatima yako na hatima ya vizazi vingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hicho ndicho kinachofanya tofauti ya watu ambao wamefanikiwa na watu ambao hawajafanikiwa. Their perception, mtazamo wao, their internal attitude. Nikwambie, Ina nguvu kuliko kitu unachoweza kufikiri. Mtazamo wa kwanza unakuwa niko hivi nilivyo kwa sababu baba hakunisaidia, kwa sababu mama hakunisaidia, kwa sababu ndugu zangu hawakunisaidia. And you conclude from there. Kwa sababu auntie hajanisaidia, kwa sababu uncle hajanisaidia. Wanaita a locus of control. Internal locus of control. Okay, hiyo ni external. Unatafuta vitu vya kulaumu, vitu vya kutengeneza kama ni sababu ya kukufanya wewe uwe hivyo ulivyo. Lakini kuna kitu kinaitwa internal locus of control ambao unasema okay, nimejikuta niko kwenye haya mazingira. Je, nitakufa katika mazingira haya? Ile internal locus of control inakwambia no, I'm responsible for my life. Ninawajibika kwa maisha yangu. I will do what it takes. Kama mimi sijaenda chuo kikuu kwa sababu nimekosa mtu wa kunisomesha, nitakutana mahali fulani na wale watu ambao wameenda chuo kikuu. Watakuja kulala kwenye hoteli yangu, watakuja kununua bidhaa zangu. Mtu anachukua hatima ya maisha yake. So, okay. So mitazamo. Sababu ya tatu ni aina ya watu wanaokuzunguka au wanaowazunguka. Watu waliofanikiwa na ambao hawajafanikiwa, aina ya watu wanaowazunguka ina nafasi kubwa sana. Watafiti wanasema hivi, your average of 6 people around you. Wewe ni wastani, tunajua average, eh? Tunajua average, si ndio? Average, kwenye average unaweza ukawa na wanaita outliers. Unaweza ukawa na one extreme and the other extreme, alafu ukawa na common, normal. Kwa mfano, ninaweza nikawa na watu hapa warefu ambao labda ni urefu sio mzuri sana wa kupima urefu. Tuseme tukawa na watu wenye kipato hapa, kipato cha milioni 20 kwa mwezi, milioni 15 kwa mwezi. Okay, tuseme assumption tuko 200. Tuna watu 7 wanaopata kipato cha milioni 20, si ndio? 7. Halafu tuna watu 50 ambao wana kipato cha milioni 5 kwa mfano kwa mwezi, watu 50, si ndio? Halafu tuna watu waliobaki wote wanapata kipato cha 50,000 kwa mwezi. Tukikalkulate wastani tutapata ngapi? Almost tutacheza kwenye milioni, sio? Almost tutacheza wastani utakuwa milioni. Tafsiri yake ni nini? Wale watu ambao wanapata 50,000 wamebebwa na watu wachache, si ndio? Wanaopata kipato cha juu. Kwa tukitengeneza conclusion kwamba kipato cha hao watu ni milioni 1 plus, tutakuwa hatujafanya sawa, si ndio? Kwa sababu kuna wale watu 20 ambao wanapata kipato cha milioni 20 kwa mwezi. I don't know if you are understanding this mathematics. Average, wastani. Ukitafuta wastani, kuna namna fulani yule ukitafuta wastani wa watu wa darasani, sio? Waliopata 100 kwenye somo la hesabu, waliopata 100 walikuwa 5. Waliopata 80 walikuwa 9. Waliopata 20 walikuwa 100 kwenye darasa la watu 120. Ukija kutafuta huo wastani utakuta waliopata wastani ni kama 30, si ndio? Utapata ni kama wastani wa 30. Maana yake ni nini? Hata yule aliyepata 100 amebebwa na hao watu waliopata 20 wengi. If I'm making point. So watafiti wanasema your average of 6 people. Maana yake huyu jamaa kama ni kipanga, huyu jamaa ni kipanga, huyu jamaa ni kipanga, huyu jamaa ni, sorry, nasema tu kwa mfano. Huyu jamaa ni kilaza. Si hao ni wanne, huyu ni wanne. Huyu jamaa tena ni kilaza. Halafu huyu ni kipanga. Ukitafuta wastani wao, hata huyu na huyu watakuwa ni vipanga. Sawa? Ni sawa eh? Lakini huyu hapa we kipanga, huyu hapa kipanga, huyu kilaza, huyu kilaza, huyu kilaza, huyu kilaza. Ukitafuta wastani utaona wote ni vilaza. Because the average of these 6 people. Kwa tafsiri inayoeleweka rahisi, ukitembea na watu ambao ni vilaza na wewe uwe utakuwa kilaza. Sasa kilaza ni neno ambalo halileti maana nzuri sana. Kila mtu ni kilaza mahali fulani.
Hata huyu Mr. Ngereja ambaye amegraduate leo masters, I can assure you ni kilaza. Ila ni kilaza wapi? Hiyo ndio inatengeneza tofauti. Tukimpa kinanda pale apige, alafu tucheze kama tulivyokuwa tunacheza, tutaona ni nani ni kilaza. Atakuwa nini? Kilaza. So kwenye eneo la uchumi utakuwa kilaza base na watu waliokuzunguka, because you are average of 6 people. So what does it mean? Ni muhimu sana kuangalia watu wanaokuzunguka. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana kuangalia watu wanaokuzunguka. So aina ya watu wanaowazunguka inaamua hali zao ziweje. Okay, jambo lingine, kukosa maarifa ya kifedha na uchumi ni jambo ambalo linawafanya watu wakwame katika maisha. Uvivu. Uvivu. They know what they should be doing, but somehow they are not doing what they should be doing. Kukosa malengo na mipango ya muda mrefu juu ya fedha ni sababu. Kukosa nidhamu ya maisha na kujizuia katika mambo fulani ili ujenge uwezo wa kifedha na uchumi. Hizo ni baadhi ya sababu za wengi kuwa chini kiuchumi.
BTVONLINE Gospel Fest.